Pika viazi miezi 5, MBOWE ameachiwa.
Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ni nderemo na vifijo baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kumfutia mashtaka yote ya uhujumu uchumi na ugaidi mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu baada ya kutokuwa na nia kuendelea na kesi hiyo. Hata hivyo, washtakiwa hao kufikishwa mahakamani kwa siku ya leo kwa sababu mshtakiwa wa nne ambaye ni Mbowe anaumwa na ni mgonjwa kwa mujibu wa taarifa za magereza. DPP ameondoa mashtaka hayo mbele ya Jaji Joachim Tiganga ambaye anaisikiliza kesi hiyo nambari 16 ya mwaka 2021 ambapo washtakiwa hao leo walipaswa kuanza kujitetea. Kutokana na hatua hiyo, washtakiwa wameachiwa huru kwa maana Mbowe pamoja na wenzake watatu. Mbowe itakumbuka kwamba yupo katika gereza la Ukonga, na kelele ambazo nazisikia ni za wafuasi wa Chadema ambao kwa muda huu wanafurahia baada ya maamuzi kutolewa na Jaji Joachim Tiganga ya kwamba Mbowe yupo huru yeye pamoja na wenzake watatu. Na hizo unazosikia ni kelele kama unavyosikia watu wakiimba mwamba, pengine nikupe nafasi ya kuzisikiliza kutoka katika mahakama hii ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Tumepika viazi miezi 5, MBOWE ameachiwa.